Makali John kutoka kaunti ya Bungoma anasema ni vigumu mno kuwahi kazi katika kaunti kutokana na sababu ambazo ni wazi. Mwanzo kuna kupata ajira lazima uwe ulichangia kwenye kampeni ya gavana aliye mamlakani au upo katika mrengo wake ya kisiasa au uwe mwenye asili yake. Ndiyo falsafa inayojitokeza katika kaunti nyingi hapa nchini.
Naam.
Hii dhana kama bodi za kaunti, mnafanya nini kujaribu kuondoa hii dhana kwamba hizi kazi ama hizi nafasi za ajira zinakwenda kwa wale ambao wako mamlakani?
Naam. Kwa wanaofaa. Naam. Ningependa kusema kwamba kusema ukweli, hizi nafasi za kazi kwa vile ni chache, siwezi sema kwamba hakuna corruption kule counties. Unapata kwamba labda chairman wa board ama ni gavana ama mkubwa yeyote anaweza pendelea mtu fulani, lakini sisi tulipoweka ile board mpya tumewaambia kwamba lazima wafanye kazi kuambatana na sheria na kwa wazi. Nafasi zozote ambazo zitakuwa zinatangazwa katika kaunti yetu ya Kisii tulisema kwamba lazima ziende kwa kila region. 30% tujue ni 30% ni kina nani wameenda to other counties, na hizi zingine ni vipi zinaenda kwa kila sub county, ili tuondoe hii shida kwamba lazima ujuane na mtu, lazima ujuane na mtu ndio upate ile nafasi. Kwa hivyo wako na kibarua kigumu kuhakikisha kwamba kule Kisii County kuna regional balance katika hali katika kuajiri kazi zozote zile.
Steven, ni rahisi kuondoa hiyo dhana kwamba mumeweza kupitia zile stakabadhi mkamchagua yule mmoja ambaye ndio amehitimu zaidi ya wote?
Kwanza kabla nijibu hilo swali, ningependa tu kurudi nyuma kidogo. Kuna swali ambalo ulikuwa umeuliza kuhusu mambo ya kuachisha watu kazi ambao walipata kazi kwa njia zisizofaa ama njia iliyofaa. Wakati bodi inaketi.